Mama Samia oye! Sijasikia. Mama Samia oye! Ndugu zangu tuliokutana mahala hapa, gari hili mnaloliona alikabidhiwa Mheshimiwa mbunge, naye sasa anakuja kuikabidhi hapa kwetu ili liweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo jambo hili linafanyika kwa utaratibu huo. Yeye alikabidhiwa, sasa na yeye analikabidhi ili liweze kuendelea na shughuli za kusaidia kutoa huduma kwa wagonjwa. Na lengo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya ni kuhakikisha kwamba anaboresha huduma za afya katika taifa letu na hususan wilaya yetu ya Missenyi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC na mbunge na mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa chama, basi tutafanya tukio hili na kisha tapata wasaa wa kusema mawili matatu mbele ya kadamnasi. Asanteni sana kwa kunisikia.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Missenyi, katibu wetu, Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na baraza la madiwani, watumishi wetu wote ambao mko hapa na wapendwa wananchi waliokaribishwa siku ya leo. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa amani, lakini kwa umoja na mshikamano ndani ya wilaya yetu ya Missenyi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza na wewe tukukaribishe, maana kama umefuatana na ambulance hii, tunayo faraja kubwa sana kupata kiongozi wetu, msimamizi mkuu wa serikali ambaye kwa kweli unatupa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tunasimamiwa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu Alhaji Saidi Seru na msaidizi wake mtendaji mkuu Comrade Bakari Mwacha. Wao ndo wanasimamia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo wao ni wenye duka na sisi tunauza ndani ya duka. Tunashukuru pia kwa usimamizi madhubuti ndani ya wilaya yetu ya Missenyi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Samia amefanya mambo mengi ndani ya kipindi tangu alipoingia madarakani. Na leo umesikia taarifa tu ya daktari wetu wa wilaya kwa upande wa afya tu. Hatukuwa na hospitali, leo tuna hospitali ya wilaya. Vituo vya afya vipya viwili, zahanati hizo zaidi ya 5. Jamani, tunamlipa nini huyu mama wa watu? Tunamlipa upendo, na tunaomba mwaka 2025 Mama Samia atasifike Missenyi, na sisi tumuonyeshe upendo kwa kumuongelea, kumsemea na kuhakikisha kwamba anavuka bila kutumia jasho. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaona jinsi sehemu ya huduma za afya inavyoendelea kuboreshwa ndani ya wilaya yetu. Sio majengo tu, tunaendelea kupata pia na vifaa tiba, tunaendelea kupata pia watumishi. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu. Na mimi kama mwakilishi, yale yote ambayo mnanituma na yafikisha kuhakikisha yanarudi kwa mrejesho kama tunavyoona. Lakini mahususi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nishukuru hao watumishi unaona mbele yako. Manake sisi tunafanikiwa kwa sababu ni wanasiasa, tunapongezwa sisi, lakini nyuma yetu nani amefanikisha? Ni umoja na mshikamano na utendaji kazi wa watumishi wetu, na wenyewe tumewapigia makofi. Na mimi naomba niwaahidi, chini ya uongozi wa baraza la madiwani na mkurugenzi wetu, tutawalinda kwa gharama yoyote ile. Fanya kazi kwa kujiamini, tumia uwezo wako wote kusaidia wilaya yetu, na sisi tutakulinda ili ufanye kazi katika mazingira mazuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa nafasi ya pekee sana niwashukuru madiwani wenzangu. Wamekuwa wakisimamia halmashauri hii kwa weledi wote, kwa kujitoa katika mvua na jua. Tunaona pamoja na kwamba serikali kuu imetuchangia, lakini sisi tulipokaa bungeni wakasema sehemu ya mapato ya halmashauri tuelekeze sasa yafanye mradi mkubwa, nao ni ujenzi wa kituo cha afya. Na tukafikiri kwamba inawezekana isiwezekane, lakini kwa wilaya ya Missenyi ikawezekana chini ya usimamizi wa baraza la madiwani. Tukapeleka fedha, kituo cha afya Kakunyu kimejengwa. Tujipongeze sana. Sio kazi rahisi. Katika majimbo mengine Hiyo kitu imeshindikana, lakini kwa Missenyi imewezekana. Mwenyekiti wetu kama nahodha wa baraza la madiwani na madiwani wenzangu wote, mimi nawapongeza sana. Tuendelee kuwa na umoja na mshikamano ili kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, gari hili tumekabidhiwa na inawezekana kuna magari mengine yanakuja, na tulikuwa tuna bajeti ya kupewa magari mawili, hili pamoja na la usimamizi. Kwa hiyo tumepokea gari moja, na mimi naendelea kwenda kupambana kuhakikisha sasa na lile gari la pili na lenyewe limekuja ili watumishi wetu wafanye kazi katika mazingira ambayo ni mazuri. Mimi niendelee kumshukuru Dr. Samia, niendelee kuwashukuru madiwani wenzangu, chama chetu kinachotusimamia, lakini sana sana mwakilishi wa rais na mkuu wetu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kwa kuendelea kutuongoza vizuri ndani ya wilaya ya Missenyi. Na mwisho nihitimishe kwa kusema wilaya ya Missenyi tutaweza kufanikiwa tukiendelea kuwa pamoja, tukiendelea kupanga pamoja na tukaendelea kusikilizana pamoja. Hii amani tunayoiona ndani ya wilaya yetu ndiyo silaha ya ushindi katika kutekeleza changamoto na kuzitatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo kwa nafasi ya pekee, mkurugenzi, tunakushukuru na wewe kwa kukupata, umekuwa chachu kubwa, na tunaomba kwa weledi wako ukaendelee kusimamia haya yote ambayo yako ndani ya himaya yako ya halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Tunachoahidi ni kuendelea kupa ushirikiano, ukafanye kazi na ukatupe ubunifu. Maana wewe umetoka kwenye majiji makubwa, na kabla Mwenyezi Mungu hajakuhamisha kupeleka kwenye cheo kikubwa zaidi, uache hapo umetendea makubwa. Tunataka kuiona na wilaya ya Missenyi imebadilika kuwa manispaa. Sasa usiondoke kabla hujatuletea manispaa, na sisi tutakupa ushirikiano pamoja na wasaidizi wako. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na tena, lakini na mimi niombe mnapokuwa kwenye shughuli zenu na wataalamu wetu kuanzia ngazi ya wilaya mpaka vijiji, na mimi niendelea kumsemea mbunge. Na mimi kwa kweli bado nipo na nguvu bado nayo kubwa ya kutumikia jimbo hili la Nkenge. Lazima niwaambie, maanake 25 ni kesho kutwa, lakini niwaombe zawadi hii sasa tuanze mwaka huu serikali za mitaa, zawadi kumuonyesha Mama Samia kwanza. Vijiji, vitongoji vyote viendelee kushika hatamu kwa chama kilichoko madarakani, Chama cha Mapinduzi. Ikifika 25 basi tuendeleze historia hiyo hiyo. Kiongo na mimi bado nipo, nguvu bado ninayo, sababu ninayo na nia nayo. Kwa hiyo naomba muendelee na mimi kunituma tuendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tuna majukumu mengi leo, basi niendelee kuwashukuru kwa umoja na mshikamano wetu. Hili limewezekana kwa umoja wetu sisi wote chini ya viongozi wetu wa chama na Mheshimiwa DC. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.